Refresh.
Now going down to story number 1. Baada ya sakata kubwa la Miss Tanzania mwaka 2020, mwaka 2021, Rose Manfere kuvuliwa nafasi yake kwenda Miss World 2021 na badala yake aende Miss Tanzania namba 2. Sasa tupo na kaimu katibu wa Baraza la Sanaa Taifa BASATA, ndugu Matiko Mniko, akizungumzia taarifa tukio hili na tamko lao rasmi BASATA kama BASATA.
Ni kweli kuna taarifa tulipokea kutoka kwa kamati ya Miss Tanzania kuhusu nia yao ya kutaka mrembo Miss Tanzania mwaka 2021 Rose David Manfere asiwe mwakilishi kwenye shindano la urembo la dunia Miss World mwaka 2021 na badala yake aende mshindi namba 2 Juliana Rugumisa kwenye ushiriki. Lakini ukiacha hiyo taarifa tuliyoipokea, pia kulikuwa kama nilivyosema kwenye mitandao ya kijamii tuliona kuna postings zinafanyika kwenye akaunti ya Miss Tanzania Organization kwamba mshindi namba 2 ndio ataenda kuwakilisha taifa. Lakini pia ukiacha hivyo, kulikuwa na malalamiko tuliyopokea kutoka kwa Miss Tanzania 2020 Rose mwenyewe akilalamika kwamba kamati au Miss Tanzania Organization ina nia ya kutaka yeye asiwe mwakilishi kwenye shindano la Miss World mwaka 2021 kwa kigezo kwamba kulikuwa na ukiukwaji wa kimkataba. Kwa hiyo sasa sisi kama chombo cha serikali ambacho tunasimamia sekta hii ya sanaa tukasema lazima tuwaite pande zote mbili tuwasikilize hoja kwa hoja. Hii kamati iliyofanya haya maamuzi walikuwa kwenye wana sababu gani za msingi ambazo tunaona kwamba hizi zitapelekea huyu asiwe mwakilishi au aweze kuadhibiwa kwa namna hii. Kwa hiyo tuliwaita kama ambavyo ulisikia, tarehe 15 itakiwa tukae na kamati ya Miss Tanzania pamoja na mrembo mwenyewe Rose Manfere, lakini kulikuwa na udhuru kidogo, kwa hiyo kamati akiweza kuhudhuria. Lakini si BASATA tunabaki na kama sehemu ya serikali ya kusimamia jambo hili, tunasema bado hatujashawishiwa. Kwa hiyo kwa maana hiyo tumetoa tamko kwamba sisi hatujaridhia na hatukubaliani hata kidogo na maamuzi ya kamati ya Miss Tanzania ya kwamba Rose Manfere asiwe mwakilishi kwenye shindano la urembo la dunia Miss World mwaka 2021 na badala yake aende mshindi namba 2. Hilo hatukubaliani mpaka pale ambapo kama kamati itaweza kuja kutoa sababu za msingi na zenye uthibitisho dhidi ya tuhuma wanazodai kwamba kuna ukiukwaji wa kimkataba. Hadi sasa tunasimamia hilo kwamba Rose ndio mwakilishi wa Tanzania kwenye shindano la urembo la dunia, na tunachukua nafasi hii kuielekeza kampuni ya The Look ambayo ndio imepewa kibali cha kuendesha shindano la Miss Tanzania na pia kumpeleka mwakilishi kutoka wa nchi kwenye shindano la urembo la dunia kwamba ipeleke jina la Rose David Manfere kwa sababu yeye ndio ana taji la Miss Tanzania na yeye ndio anawakilisha Tanzania kwenye swala la urembo. Yeye ndio anabeba taswira ya taji la Miss Tanzania mpaka pale ambapo itatokea vingine, labda waje na sababu za msingi za kutushawishi.
Lakini walimwengu na Watanzania wote kwa ujumla wangependa kujua nini tatizo hadi ikatokea huu msuguano, kamati ya Miss Tanzania ikamtoa Rose Miss namba 1 na kumweka Miss namba 2, maana mtaani kila mtu na sababu zake.
Kwenye barua aliyotuletea officially kabisa walisema kwamba Rose ameenda kinyume na mkataba wao, lakini hawakuweza kueleza kiundani na kutoa uthibitisho. Kwa hiyo tukasema hii haitoshi kuwa na maamuzi mazito kama haya ambayo wameyapendekeza yafanyike. Kwa hiyo tukawaita ili waje sasa kama kamati nzima, kwa sababu walisema ni maamuzi ya kamati. Kwa hiyo kama ni maamuzi ya kamati, si baraza, lazima tukae nao tuwasikilize na pande zote mbili, kwa sababu hata kisheria kwamba lazima mtu apewe haki ya kusikilizwa. Kwa hiyo tuwasikilize wao, lakini pia tusikilize yule ambaye wamemchukulia hatua hii. Kwa hiyo hizo sababu za kimtandao Zinazotoka mitandaoni hizo kwetu sio rasmi. Sababu rasmi tulitaka tuwasikie wenyewe wanakamati, lakini kwa sababu hadi sasa hawajafanikiwa kuja kuzitoa, sisi tunaendelea kutoa msimamo ni kwamba tunayemtambua kama mwakilishi wa mashindano haya ya kidunia ni Rose Manfere, na tunaelekeza kamati au kampuni ipeleke jina lake.
Tunataka tufahamu tu kwa taswira jinsi ilivyo na namna ambavyo Miss Tanzania imefanikiwa tena kuingia kwa mara nyingine kwenye changamoto kubwa kama hii, mpaka kuona serikali inasimama na kutoa tamko lake kama hili. Hauhisi labda pengine wanaweza kamati ikajitengenezea mazingira magumu zaidi au kuingia kwenye adhabu kali zaidi kama zilizopita? Na kipi unakisii au unawasii wanakamati?
Haya mashindano yanaendeshwa kwa mujibu wa kanuni. Kuna kanuni za kuendesha mashindano, lakini pia kuna vigezo, yani waandaaji kabla hajafanya shindano lazima kuna mambo ambayo yanatakiwa ayatimize. Kwa hiyo hayo ndio yanaangaliwa, lakini sio hapo tu, pia mwenendo wa shindano baada ya mrembo kuvishwa taji, kuanzia kwenye ushiriki wa kimataifa, yote tunayasimamia. Unajua Miss Tanzania ni kitu cha umma, unafahamu, ni kitu cha umma, ni kitu ambacho lazima kisimamiwe na serikali kwa sababu kina maslahi makubwa ya umma. Kuna wasanii wengi, kuna wadada wengi, kuna mabinti wengi wanaomba ruhusa kwa wazazi wao wakiwa na matarajio ya kushindana kuanzia ngazi za vitongoji, ngazi za wilaya, ngazi za mikoa hadi taifa na hadi kimataifa. Wana hizo ambitions, wana huo mtazamo na wana ari, wanaamini watafika mbali na itawasaidia wao wenyewe kama sehemu ya ajira, sehemu ya fursa ya mbalimbali za kimataifa, lakini pia ni sehemu ambayo inachangia, ina nafasi kubwa sana kwenye utalii wa nchi. Kwa hiyo kuna taswira kubwa ambayo inatakiwa ilindwe ya shindano hili.
Refresh.